Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni kwamba UN yasema redio bado ni chombo chenye nguvu, ni katika kuadhimisha siku ya redio duniani. Mkoani Kagera nchini Tanzania, wananchi nao wamepaza sauti kuhusu umuhimu wa redio. Na mashinani hii leo tunaangazia maoni yako kwenye mtandao wetu wa Facebook kuhusu siku ya redio duniani. Redio imekusaidia vipi? Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Februari 13 mwaka wa 2019. Tuanze basi habari zetu. Jumatano hii kama ilivyo ada kila mwaka Februari 13 dunia inaadhimisha siku ya redio duniani, ujumbe ukiwa majadiliano, uvumilivu na amani, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake kwa ulimwengu kuhusu siku hii amesema redio ni chombo chenye nguvu. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema hata katika dunia ya sasa ya mawasiliano ya kidijitali, redio inawafikia watu wengi zaidi ya chombo kingine chochote cha habari. Akisisitiza hoja zake, Bwana Guterres amesema
It conveys vital information and
Inafikisha taarifa muhimu na kuelimisha kuhusu masuala muhimu na kuwa ni chombo kinachozungumza na mhusika moja kwa moja na kumshirikisha, na watu wanaweza kutoa maoni yao, kueleza wasiwasi wao na malalamiko yao, na pia redio inaweza kujenga jamii.
Radio can create a community.
Kwa Umoja wa Mataifa, hususan kwa operesheni za ulinzi wa amani, Guterres amesema
Radio is a vital way of informing.
Redio ni njia muhimu ya kufikisha taarifa, kuunganisha na kuwawezesha watu walioathirika na vita. Katika siku hii ya redio duniani, hebu tutambue uwezo wa redio katika kuchagiza majadiliano, uvumilivu na amani.
Radio to promote dialogue, tolerance and peace.
Maadhimisho ya siku ya redio duniani tarehe 13 Februari yanatokana na siku ambayo redio ya Umoja wa Mataifa ilianzishwa mwaka 1946.
Ikiwa leo ni siku ya redio duniani, kauli mbiu ikiwa majadiliano, uvumilivu na amani, mkoani Kagera nchini Tanzania, wananchi nao wamepaza sauti kuhusu umuhimu wa njia hiyo adhimu ya mawasiliano na kile ambacho kinapaswa kufanyika ili kuhakikisha taarifa kutoka chombo hicho zina mantiki. Nicholas Ngaiza wa redio wa shirika Kasibante FM kutoka mkoani humo amezungumza na mmoja wao.
Ninaitwa George Miango, natokea hapa mtaa wa Buyekera Sherisheri. Mimi ninavyofahamu redio ni kitovu cha mawasiliano makubwa na kuweza kupeleka habari kwa muda mfupi, tofauti na ule upelekaji wa habari uliokuwepo. Na taarifa moja inaweza kuwafikia watu maelfu na maelfu kwa muda mfupi kuliko iliyokuwa inapeleka habari kwa farasi, kwa magari au kwa njia ya kupeleka vifurushi.
Unanufaika vipi na uwepo wa redio sasa katika maisha yako ya kawaida?
Inanisaidia kupata habari za kijamii, kiuchumi na habari hata za vifo na vitu vingine ambavyo mimi naweza pengine nikawa sivielewi nikavipata kwa kutumia redio.
Wewe huwa unasikiliza redio kwa wakati gani labda?
Nasikiliza sana sana Jumapili na siku za weekend, na hata vile vile ninapokuwa niko kwenye shughuli zangu nakuwa na redio.
Unafikiri kuna kitu kinapungua katika uwasilishaji wa redio?
Unapungua kwa sababu media nyingi na redio nyingi zinakuwa zimeegemea upande fulani kutokana na msimamo wa mmiliki wa chombo husika cha redio.
Nini kifanyike kuondoa mapungufu ambayo unafikiri bado ni vikwazo katika uwasilishaji wa maudhui ya redio?
Inabidi wale wamiliki wa vyombo vya habari wasiegemee upande wowote, na vile vile mandate zilizoko juu ya vyombo vya redio viwaachie huru. Waandishi wa habari hawako huru.
Katika jamii unayoishi, unafikiri kiwango cha wasikilizaji wa redio kinatosha?
Hakitoshi, kwa sababu watu hawana elimu kuhusu hivi vyombo vya habari.
Sasa kwa ufupi, unawapa ujumbe gani wale wasiokuwa na huruka wa kusikiliza?
Unajua, maarifa yanatafutwa. Unaposoma ukisaidiana na magazeti na redio, ndipo unakuwa kama vile unanoa maarifa yako ili uweze kufiti kwenye jamii.
Punde ni mashinani hii leo tunaangazia maoni yako kwenye mtandao wetu wa Facebook kuhusu siku ya redio duniani. Redio imekusaidia vipi? Usibanduke.
And influence your work as
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Kampeni kubwa inafanyika jimboni WAU nchini Sudani Kusini kwa ushirikiano wa Umoja wa Mataifa, serikali na wenyeji ili kujenga mazingira salama na stahiki ili familia za wakimbizi wa ndani zilizotawanywa na kwa miaka mingi na vita ya wenyewe kwa wenyewe ziweze kurejea nyumbani. Flora Nducha na taarifa kamili.
Hapa ni katika mitaa ya Awel Gadid mjini Wau, wake kwa waume, wakiwemo pia walinda amani wa mpango wa Umoja wa Mataifa Sudani Kusini UNMISS, wako katika harakati za kusafisha na kukusanya taka, akiwemo mkazi wa Wau Regina Fidele anayeamini kuwa nyumbani ni nyumbani hata iweje.
Ninafanya kazi Kurilul na Shukjo. Nimekuja hapa kusafisha. Meya ametoa wito kwa watu kuja kusaidia kazi ya usafi Awieli Gedidi.
Eneo hili awali watu wake walijivunia sana, lakini baada ya vita kuzuka, maelfu ya familia zilifungasha virago kwenda kusaka usalama, wengine katika kambi ya ulinzi wa raia ya Umoja wa Mataifa ya Wau. Na baada ya makubaliano ya amani ya Septemba mwaka jana, matumaini ya kurejea nyumbani yakaanza kufufuka tena, lakini mji hautamaniki kwa kuwa ulitelekezwa. Ndipo UNMISS ikachukua usukani wa kampeni ya usafi ikishirikisha wadau wote wakiwemo wenyeji wa Wau. Mbali ya usafi, kampeni hiyo inataka kuhakikisha watu wanaorejea wanajihisi salama. Samu Muhumure ni mkuu wa UNMISS wa ofisi za mashinani.
We will work on the security bit together with the government, as we have been doing, enhancing patrols in those areas, identifying some of the issues, insecurity issues that crop up, and ensuring that together with the government, we put a mechanism for addressing them immediately.
Tutalifanyia kazi suala la usalama kwa kushirikiana na serikali kama ambavyo tumekuwa tukifanya, kuimarisha doria katika maeneo hayo, kubaini baadhi ya changamoto za usalama zinazojitokeza na kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaweka mfumo wa kuzishughulikia mara moja.
Now, beyond that, people also need food assistance, they need shelter assistance.
Sasa zaidi ya hilo, watu pia wanahitaji msaada wa chakula, wanahitaji msaada wa malazi.
Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo Angelo Ding, kampeni hii imewahamasisha wengi kurejea nyumbani kwa hiari na mpaka sasa takribani watu 500 wamesharejea.
Na sasa ni mashinani kwako Assumpta Massoi.
Mashinani leo ni maoni yako kuhusu siku ya redio duniani, na tuliweka picha kwenye mtandao wetu wa Facebook UN Kiswahili tukiuliza redio inakusaidia vipi? David Mselewa anasema yeye redio bado ni muhimu sana kwake kwa kuwa popote pale alipo anapata taarifa muhimu. Na Alois Kasimbazi Jr anasema redio imekuwa na mchango mkubwa kwake, ikimjulisha yanayoendelea duniani kwa haraka sana, hata kama yuko porini ambako hawezi kubeba televisheni. Anasema redio imeniokoa. Na kwa Abdallah Yusuf, redio kwake yeye ni mwalimu wake, na anasema amejifunza vitu vingi sana kupitia matangazo ya redio. Na kutoka kwetu basi tunawatakia nyote heri ya siku ya redio duniani.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa maoni hayo, na hivyo ndivyo nakunja jamvi la habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.